Naam, tukiachana na heka heka za kisiasa na sasa tujikite katika jiji la Dar es Salaam ambapo bado madhila ya kupanda kwa gharama ya umeme yameonekana katika baadhi ya wananchi katika jiji la Dar es Salaam. Waandishi wetu wamejikita katika mitaa tofauti kutazama hali halisi ikoje.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, tupo katika viunga mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam ambapo tumekuja kutazama madhila ya kupanda kwa gharama za umeme hasa katika maeneo ya saluni na maeneo ya stationery. Je, wanasemaje?
Maana sasa umeme ndo imekuwa kama kawaida vile kupandishwa, wapandishie wanyonge ili waweze kufidia kule deni lao, unaona bwana. Lakini sasa inakuwa sio vizuri, maisha yanakuwa magumu, hela yenyewe hakuna tena, mtu unakuja kupandishiwa tu umeme tu ovyo ovyo.
Mwaka huu umeanza, gharama ziko juu sana. Kulinganisha kazi zetu hizi zinategemea sana umeme. Kwa hiyo kama zinategemea umeme na umeme uko juu, wakati mwingine kazi hamna, lakini umeme lazima uwe nao. Kwa umeme unaisha, kazi hamjafanya, kwa hiyo ni hasara tu tunapata.
Kiukweli kuhusu umeme tunaathirika sana, kwa sababu shughuli zetu zinategemea sana umeme, na hizi gharama ambazo zimepanda yani ziko juu mno kiasi kwamba hata uendeshaji wake utakuwa ni wa taabu.
Watueleze sababu za msingi ambazo hata mkulima wa kawaida au mtu aliyojimalizia darasa lake la pili ukimwambia umeme tunapandisha kwa sababu hizi zinatosha.
Kwa kweli bei ya umeme imepanda vibaya sana, kitu ambacho wananchi hata tukutegemea. Sasa tunashangaa kwamba kwa nini hali ya umeme umepanda wakati walituambia kwamba gesi itakapokuwa tayari wananchi tutapata nafuu.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, hayo yalikuwa baadhi ya maoni kwa watu wanaofanya shughuli za saluni pamoja na stationery juu ya gharama za umeme. Mwenzangu Harriet yupo katika maeneo ya watu wanaoshughulika na shughuli za uchomeleaji, naye ataangazia swala la kupanda kwa gharama za umeme.
Mtazamaji, ambao tuko jijini Dar es Salaam tukiangalia swala la kupanda kwa gharama za umeme, niko na wafanyabiashara wa kuchomelea mageti, wataelezea kupanda kwa gharama za umeme.
Yaani kupanda kwa gharama za umeme ni kwamba wametuongezea uzito wa kazi, kwa sababu hata wateja wenyewe kwanza upatikanaji ni ugumu. Kwa maana hiyo hata bei ambayo tulikuwa tunatengeneza mlango mmoja itabidi na sisi tupandishe. Yaani ushauri kwanza sisi tulikuwa tunaomba hata upungue zaidi ya gharama ambayo ulikuwa unauzwa.
Kwa kweli swala la kupandisha kwa umeme sasa hivi linatuumiza sana kwa sisi wa hali ya chini. Kwa sababu umeme umekuja juu kutokana na kazi unayoifanya. Asilimia kubwa ya kazi unakuta asilimia ya hela unayoipata yote inaishia kwenye umeme. Sio sisi, hata kazini, hata nyumbani kwenyewe tu bado inazidi kutuumiza. Maana kama umeme wa kutumia siku wiki unatumia siku mbili.
Haya ni maoni ya baadhi ya wafanyabiashara wachomeleaji wa mageti jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya Sillvano, mimi ni Harriet Faustine, Mlimani TV, Elimu Kwanza.